Furaha imetamalak, fikra imefunika faraja, na kwa fadhila za Mwenyezi Mungu tunawapa kongole Dar es Salaam Young Africans kwa kile walichokifanya katika dimba la New Amaan Complex. Wamekosa alama tatu, lakini wamepata alama moja muhimu kweli kweli na kufikisha alama tano. Mimi Saidi Tuntu nitamfalme katika anga za kimataifa, hiyo itakuwa ni mujarab kweli kweli. Nipo na Abisai Kachero, mwamba kweli kweli, akitaka kuchakata na kupepeta hoja nzito kweli kweli. Bana Abisai, mambo yanakwenda
Bana, niko vizuri, niko vizuri.
Leo bwana, pale wakati unachambua chambua hapa ulisema ya kwamba 50-50 mambo yanawezekana yakafanya nini yakatokea bwana. Inawezekana Yanga akapata alama tatu, lakini pia inawezekana Ahly akapata alama tatu. Dumayo akasema ya kwamba naliona goli moja kipindi cha kwanza, na utabiri wake bwana umetimia. Kipindi cha mwanzo Dar es Salaam Young Africans kupitia mguu wa Ibrahim Abdullah Bacca wamepata goli la kwanza, lakini kipindi cha pili dakika ya 60 hivi Dar es Salaam Young Africans walirudishiwa lile goli la kwanza. Changamoto ilikuwa wapi? Kwanza tuanzie hapo.
Nadhani mipira ya set play ni situation ngumu sana kudeal nayo, sio rahisi kama watu wanavyoitazama, kwa sababu mpira unakuja eneo fulani la juu, alafu mguso wake mmoja unaenda kwa kasi sana, kama ni kwa kichwa. Pili, kuna mrundikano watu wengi, wakati fulani si rahisi kupata muda wa kutosha wa kugeuka, kujua mpira uko wapi, ni uchezeje ili uwe salama. Ni wakati mgumu. Angalia goli ambayo Yanga amefungwa, kona imepigwa vizuri sana, ulivodondoka pale kwenye box ulikuwa umeshikwa na Boka, lakini Boka alikuwa na mwenzake ambaye ni Ibrahim Bacca, wote wachezaji wa Yanga. Kwa sababu mpira umekuja kwenye dharura mikononi, Boka umemtoka, umeanguka. Sasa kwenye kugeuka atafute uko wapi aweze kuondoa, hakuona kwa wakati. Na hata kwa Ibrahim Bacca pia alitamani kupiga kwa mguu wa kushoto, alivyoona mpira uko nje ya hatua moja kwake isingekuwa rahisi. Kwa hiyo wakati Boka anajaribu kugeuka kutafuta mpira, alikuwa Ahmed Trezeguet akamsetia Aliou Dieng, Aliou Dieng akafunga. Mpira umetoka kwa Trezeguet nusu sekunde kwa haraka, kwani kwa Boka umedondoka kwa Trezeguet, Dieng anafunga. Kwa hiyo isingekuwa rahisi kama watu wanavyotazama. Mipira ya set play huwa ni migumu sana, na ndio maana hata Al Ahly wamefungwa goli linafanana hivyo hivyo na mazingira ambayo Yanga wamefungwa. Kwa hiyo kila timu inakuwa na kawaida ya kufungwa kwenye set play, kwa sababu ni aina ya situation ngumu kudili nazo kwenye mchezo wa mpira wa miguu.
Wenyewe wanasema ya kwamba Boka kwenye mechi iliyopita hakuwa na mchezo mzuri, kwa maana ya kwamba makosa kama yale yamekuwa yakijitokeza mara kwa mara, lakini ni kwamba Mohamed Hussein hajapewa nafasi ya moja kwa moja kwa kile ambacho anakionyesha, kana ana kiwango bora, lakini bado nafasi imekuwa kidogo kama adimu kuanza kwenye kipindi cha kwanza.
Hapana. Kwenye takwimu, Mohamed Hussein ndio mchezaji wa Yanga ambaye amesajiliwa dirisha kubwa na amecheza dakika nyingi kuliko wote. Huu ulikuwa mchezo wa 4 kwenye CAF Champions League wa group. Amehusika kwenye huu mchezo.
Ndio.
Mechi iliyopita alihusika kwenye dakika 74. Mechi ya nyuma yake tena alihusika pia vile vile. Mechi ya kwanza akahusika kwa kucheza dakika 8. Kwa hiyo ana dakika almost 200 na kitu kwenye michezo minne ambayo ni sawa na dakika 360. Kwa hiyo huyu mchezaji sio kama hapati nafasi, anapata nafasi, lakini pia
Una Boka, una Mohamed Hussein, unaondoka na nani?
Mohamed Hussein wa leo sio yule ambaye tulikuwa tunamjadili kwa energy kubwa kama Mohamed Hussein wa kuanzia 2023 kurudi nyuma. Mohamed Hussein yule ulikuwa unamchagua yule over Boka, lakini kwa energy ambayo Boka anayo, uwezo wake wa kuwa na kasi, kwa sasa yeye ana energy kuliko Mohamed Hussein. Lakini unaangalia situation ambazo watu walikuwa wanamlaumu Boka, mpira umetoka juu, ameushika bila kudhamiria kwamba anaushika, Kudhamiria maana yake naushika timu yangu ifungwe penalty, sio maana yake? Lakini haikuwa hivyo, ila kwa sababu mashabiki wana hisia kali, walijiona muongozo, waliamini wanaweza kuifunga Al Ahly na walitaka iwe hivyo, basi inakuwa rahisi kumlaumu Boka. Unajua ameshika, ameshindwa kutoa mpira pale. Kati yao mashabiki wote wanaongea, hamna ambaye angekuwepo na kwenye nafasi ya Boka kwa uharaka ule angeweza kuclear ule mpira. Kwa hiyo mimi sijaona hoja kwa wanaomsema Boka, hususan kwa lile tukio la goli la Yanga kufungwa.
Kwenye goli Dar es Salaam Young Africans ambalo wamelishinda, unalizungumziaje lile goli? Ni kama kwamba ni goli ambalo lilifanyiwa mazoezi kwenye training, kwa maana kwenye viwanja vya mazoezi.
Ya, unajua kwenye kupata mwelewano wa kupasia na kujua movement ya mtu lazima mtengeneze. Free kick imepigwa fupi, imeenda kwa Depo. Depo amegusa 1-2 kwa Pacome. Pacome akaupata mpira akaingia nao kwenye box. Wachezaji wenzake kwa sababu washawahi kutrain hawakwenda wote kwa mabeki, walirudi. Na ndio maana hata Pacome alivyo square pass, licha kwamba mpira ulizuiliwa, lakini eneo lile kulikuwa kuna faida ya mchezaji wa Yanga na wa Yanga mwingine ambaye ikawa bahati kwa Ibrahim Bacca kufunga goli. Kwa hiyo ni free kick ambayo lazima mutrain ili muelewane, au hata kama mja train, lakini kwenye movement ile lazima muwasiliane kabla hata hujapiga, kwamba bwana, mimi naenda pale utanipigia, afu mimi nitachomoka kushoto, utaniwekea 1-2. Kwa lazima muelewane, kwa sababu unaweza ukapewa pass mwenzako akakimbia huku, wewe ukatoa option sehemu nyingine, afu ule mpango wenu ukafa. Kwa hiyo na wenyewe ilikuwa hivyo hivyo, pasi imedanganya ulinzi wa Al Ahly haraka, wanaenda kwa Depo kashachia, wanaenda kwa Pacome kakokota mara moja kashachia. Pale alipoanguka kipa Shobeir ndo Pacome alipoanguka, akawa amemwegemea, kamchelewesha nusu sekunde kuinuka kwenda kucheza mpira. Kwa hiyo ni magoli ambayo yamefungwa, hakuna timu ilikuwa na uwezo wa kuzuia kati ya zile mbili.
Ndio. Dar es Salaam Young Africans wamepata alama moja dhidi ya Ahly na kufanya kuwa na alama 5 ndani yake. Na leo JS Kabylie, FAR Rabat na JS Kabylie wamecheza bwana, na matokeo yaliyotoka pale FAR Rabat ameshinda na yeye anakuwa na alama 5. Hii inaonyesha taswira gani na hatima ya Dar es Salaam Young Africans unaiona ikoje kwenye hili kundi?
Yeah, ikitokea Yanga na FAR Rabat wakacheza,
Ndio.
alafu Yanga wakasare, wanakuwa na alama 6 wote. Lakini faida tukayobaki, Yanga atakuwa na mchezo Zanzibar na JS Kabylie, alafu FAR Rabat ataenda Misri kucheza na Egypt. Faida ya ratiba itakuwa upande wake, yeye ashinde nyumbani au adraw nyumbani, alafu aombe Al Ahly amfunge FAR Rabat. Hiyo ni njia ya kwanza ya kuombea. Njia ya pili ni yeye ashinde tu mchezo wa FAR Rabat, pap, atakuwa na alama 8. Alafu ana mechi ya faida JS Kabylie, hapo atakuwa kama ametanguliza mguu mmoja robo finali. Lakini kwa asilimia mchezo wa FAR Rabat ni mgumu sana, si tu kwa Yanga peke yake, hata kwa FAR Rabat peke yake, kwa sababu Yanga ataucheza kwa nguvu, akitaka kuweka mahesabu yawe mapema ataona hapana, na mechi nyumbani lazima hii niicheze kwa nguvu, ili nitakapopata alama moja au tatu zote kuelekea mechi ya JS Kabylie nyumbani kwake, ameni amani, Yanga asiwe na pressure hiyo kubwa, aone ana uwezo wa kuicheza mechi afu awe anawaza Al Ahly ana uwezo wa kuifunga FAR Rabat kule Egypt.
Ndio.
Kwa hiyo kuna ratiba ambayo unaiona ni kama rafiki hivi kwa Yanga, kama ataweza kucheza vizuri inaweza ikampa nafasi ya kwenda robo finali kabla ya mchezo mmoja. Lakini FAR Rabat wamecheza uwanja wao nyumbani michezo miwili hawajapoteza, wamedraw na Al Ahly, timu ngumu sana, wameifunga JS Kabylie bao moja, timu nzuri kwenye eneo la kushambulia. Wanatoka hapo wanaisubiri Yanga. Yanga ambayo imefungwa Egypt, Imedraw na JS Kabylie. Hii inaenda kuwa mechi yake ya tatu ugenini. Ana matokeo ya aina mbili, bado haja draw au kushinda ugenini naye pia. Kwa hiyo kiukweli ni mechi ngumu ambayo inaifanya hii hatua ivutie sana, ivutie kweli. Mchezo unaenda kuwa watano,
Ndio.
utakuwa umebaki huu
Moja.
FAR Rabat naye anajua kama nacheza na Yanga nyumbani kwangu, lazima nifanye kila kitu leo, nitumie faida ya uwanja, kwa sababu atatoka kwenda kucheza Egypt kumalizia mechi. Mechi inaenda kuwa ngumu sana, licha ya kwamba mashabiki watu kuwepo kwa FAR Rabat, lakini leo wamecheza na JS Kabylie bila watazamaji na wamepambana na wameshinda goli moja. Kwa bado ni mechi ngumu sana sana kwa timu zote mbili.
Inaweza ikawa na faida gani kwa Dar es Salaam Young Africans kwa FAR Rabat kuwakosa mashabiki zake? Tunajua FAR Rabat mashabiki zake wamekuwa wakihamasisha kweli kweli.
Kama Yanga hawatakuwa na mpango mzuri wa kucheza, kama Yanga watabadilika na kushindwa kuwa kwenye performance yao, hivi vitu vinaweza vikawapa nafasi FAR Rabat licha ya kwamba hawana watazamaji.
Ndio.
Kwa hiyo timu hiyo na watazamaji sio na watazamaji, wana game plan, wachezaji wana commitment, wanaenda kushinda hiyo mechi, japo wanaweza kushinda kwa ugumu, lakini utashinda.
Ndio.
Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba FAR Rabat kukosa mashabiki sio sababu ya mechi kuwa rahisi kwa Yanga, sio sababu.
Mezani ikoje baina ya timu hizi mbili, kwa maana FAR Rabat 50 kwa 50 ndani ya wachezaji wa ndani,
50 kwa 50. Yeah, naipa asilimia 50 kwa 50, kwa sababu ni mechi ambayo haiendi tena kuchezwa na falsafa nyingi, mfumo mwingi, ni mechi ya mapambano.
kwa maana wale wachezaji
Sasa nani atakuja kupambana vizuri kuliko mwenzake, ndio mechi iko hapo.
Wachezaji gani ambao unaona wanaweza kuzibeba timu zao kwa upande wa FAR Rabat na pia kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans?
Young Africans nianze na goalkeeper Djigui Diarra. Ukitaja mechi ngumu za Yanga unataja performance ya Diarra. Angalia mechi ya FAR Rabat Zanzibar, angalia mechi ya Al Ahly, angalia mechi ya JS Kabylie kule away Algeria, angalia mechi hii waliocheza dhidi ya Al Ahly tena Zanzibar. Amekuwa na saves nyingi 8 kwenda 10, na ni top save, saves ambazo zinakaribia kabisa kwa goli, yeye ana deny. Kwa hiyo yeye ni mchezaji ambaye Yanga anamhitaji sana awe fit kabla ya yote kwanza, Djigui Diarra. Lakini pia Pacome Zouzoua, uwezo wake kukata nafasi kwenda kama beki kwa kasi na kuwatoka kwenye mechi yoyote hususan big games, na amekuwa akizitaka, ni sababu ya ziada. Mechi tumeiona iliyopita alifanya jaribio hilo, lingine ilikuwa kwenye free kick iliyoza bao. Kwenye CAF Champions League kuna wachezaji 6 wametengeneza nafasi 3 kubwa ambazo ndio nyingi kuliko zozote.
Ndio.
Kwenye hawa 6 wote wana tatu tatu, Pacome naye yupo. Kwa hiyo ni kinara pia wa kutengeneza nafasi, big chances ambazo hata wewe unafunga kabisa. Na unafanya tu hivi unafunga. Kwa hiyo Pacome kwenye eneo hilo yuko vizuri, lakini mwingine ambaye hebu sana ni Duke Oga Abuya. Work rate yake sio mchezo. Bila mpira anatoka eneo la kiungo wakati anaenda kulia, ana bezi huko, ana cross mpira, anatoa option ya kupasiwa. Timu imepoteza mpira, anatoka kule, anakuja kasi katikati mpaka kwa defenders. Ni kiungo ambaye amezoea kufanya shughuli nyingi bila mpira na kuwapa balance sana Yanga kwenye kucheza kwake. Hawa watatu naona ni wachezaji wa muhimu sana. Fomu yao ikiwa juu, Yanga wana nafasi kubwa sana ya kumaliza hiyo mechi hata ugenini.
FAR Rabat.
FAR Rabat wanaye kiungo Mohamed Rimat, anavaga baji anaodha. Yeye ndio brain yao kwenye kucheza. Anaamua zile patterns za timu zielekee upande upi na kwa kasi ipi. Ni mchezaji ambaye kwenye ligi ya Morocco anaongoza kwa passing nyingi, ndio top scorer wa timu na kufunga magoli 6. Lakini kwenye CHAN alikuwa MVP. Lakini kwenye FIFA Asian Cup kawa MVP tena. Inaongea vitu vingi sana kuhusiana na fomu yake na uwezo. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye Yanga walikuwa na mpango naye Zanzibar walifanikiwa. Abuya, Mudathiri, Maxi Mpia Nzengeli. Mudathiri akawa anaruhusiwa ku press juu, lakini muda wote wapo nyuma ya Limati.
Ndio.
Why? Wanamtaka akipokea pasi asiweze kugeuka. Pasi yake ya kwanza iwe mbaya, airudishe huko kwa mabeki.
Ndio.
Then atafute option nyingine. Walifanikiwa. Kwenye pasi zake 41 alizopiga, pasi 10 tu ndo zilivuka kati kwenda kwenye upande wa Yanga. Unaona ni chache kutokana na uwezo wa mchezaji. Na nini? Kwa sababu kocha Pedro Gonçalves alienda na plan ambayo iliweza kumstop. Sasa wanahitaji hiyo plan ifanye kazi Yanga ikiwa Morocco.
Ndako walau kwa uchache ukizungumze kiwango cha Damaro, Mohamed Damaro, walau kwa uchache ukizungumze kiwango chake.
Amekuwa na mechi nzuri sana kucheza na Al Ahly vile sio kitu chepesi. Kwanza ana nidhamu ya kukaa kwenye nafasi anayo, muda mwingi utamkuta yuko kwenye eneo la kati la kiwanja na hold position. Ana hold lile eneo ni kama amelichukua hivi. Lakini inamsaidia kufanya tactic fouls na kukutana na matukio ya transitions. Anapora mpira kibabe sana, anatumia mwili wake kuuzuia mpira mtu asichukue. Lakini mwisho wa siku ni mchezaji ambaye alifanya recovery 7 kurudisha mpira uliopotea, maana yake aliwania duels 7, 4 akazishinda sawa na asilimia 57, pasi alizopiga 31, 27 zimefika, asilimia 87.
Ndio.
Alitengeneza nafasi hizo 2.
Mbili.
Kocha utahitaji nini kingine kutoka kwa mchezaji kama huyu ambaye amefanya tackles 2, interception 1, clearance, kuondoa mpira pale amefanya mara 12. Kwa hiyo ni midfielder ambaye alikuwa na mechi nzuri sana dhidi ya timu kubwa kama Al Ahly, naye akiwa kwenye klabu mpya, klabu yake mpya ya Yanga. Umeona performance bora ambayo sidhani kama Yanga watakuja kukaa kumwaza tena Bala Musa Conte, kutokana na namna ambavyo Damaro amekuwa na mguu mzuri. Unajua mechi ya Mashujaa ya Dodoma mpaka akafunga, mpaka michuano hii,
Ndio.
unaona ana mwanzo mzuri sana.
Una Depu, una Dube, wewe sasa Kachero sasa Mwamba unaondoka na nani? Nani kwa nini?
Depu na Dube. Depu na Dube.
Ndio.
Labda niseme vitu wanavyotofautiana.
Ndio.
Ni faida ya kocha kuwa na wote wawili kama ambavyo kocha wa Yanga yuko nao.
Ndio.
Lakini ukitaka striker anayesimama kwenye nafasi kwa uwezo mzuri sana wa kujiposition unamhitaji Prince. Ukitaka mchezaji ambaye akipata nafasi baada ya kujiposition anazifunga unamhitaji Depu. Ukitaka striker ambaye ana uwezo wa kujoin build up na midfielders, hapo unamhitaji Dube.
Ndio.
Movement zake zitawatoa walinzi kwenye nafasi, alafu yeye ataingia au wenzake wataingia. Lakini ukitaka striker anayetumia nguvu eneo la juu, sometimes kupambana na madefenders wana miili mikubwa kwa battle ile, hapo unamhitaji Depu. Yeah, kwa hiyo ni namna wanavyotofautiana sifa za kiuchezaji. Unaweza ukaona Depu as a 9, Prince akawa kama 10. Ndio maana siku moja nikaandika juzi kwenye Instagram yangu kwamba nikimwangalia Dube namuona Marinica, yule kocha wa Zimbabwe.
Ndio.
Why? Kwa sababu aliangalia ninaweza kutumia vipi uimara wa Dube, nikaachana na weakness ya kukosa nafasi.
Ndio.
Akagundua Dube ana footwork nzuri, anapiga pasi vizuri za kutafuta njia, afu baadaye anaweza kuja kuwa anafunga wakati mimi na striker. Zimbabwe ilicheza hivyo na Egypt, ikatangulia goli zuri sana la Dube. Na Hossam Abdelmagid alikuwa na Sakavaya striker wa Zimbabwe.
Ndio.
Dube akawa free kufanya movement nzuri akafunga. AFCON yote ametumika hivyo kwenye mechi tatu za makundi. Kwa hiyo nikaona amefanyika hicho kitendo mechi ya Mashujaa, kocha kamuingiza Depu, lakini Prince Dube alikuwa uwanjani. Wakacheza wote wawili. Kocha mechi ya Dodoma walianza wote wawili na kila mmoja akawa amefunga. Hii inakuonyesha kwamba Dube alikuwa na mchezo ambayo si wa kichoyo, anatengeneza nafasi kwa ajili ya Depu na wao wanacheza pasi na wakifunga mmoja wapo wanashangilia wote. Nadhani kitu kizuri kwa upande wa Yanga.
Yes, kwa hiyo hayo ni maeneo ambayo naona wanapishana, lakini kwa Dube huyu na kwa Depu huyu, kwa kwenye ligi hii ni Dube ana faida, ameshafanya hivyo Azam, yuko Yanga. Uzoefu ndo Depu hana. Kwa hiyo tunahitaji kuona uzoefu kwa mwendelezo ambacho anafanya. Prince ameshawahi kuonesha fomu yake bora msimu uliopita, kahusika kwenye magoli 20. Leo kumfananisha na mgeni na kusema mgeni ni bora ni kitu kigumu, wakati huo mgeni bado hajadeliver sana kwenye ligi. Kwa hiyo bado ni mapema kujibia swali lako.
Naam, umeeleza vizuri kabisa kuhusu Dar es Salaam Young Africans kwa tathmini ya mchezo kiujumla ulivyokuwa, lakini pia kusema kwamba bado Dar es Salaam Young Africans wana nafasi ikiwa wataenda kutumia vizuri kwa maana wakiwa wataenda kufanya vizuri kule FAR Rabat. Kutokea hapa mimi sina la ziada, bwana Abisai Kachero.
Na bana, nashukuru sana. Tuko vizuri.
Asante. Naam, huyo ni Abisai Kachero akichakata na kupepeta inavyotakiwa kweli kweli. Bwana, usisahau kusubscribe, like, share na kucomment ili uwe wa mwanzo kabisa kupata mahojiano haya na magwiji wa soka. Kutokea hapa sina la ziada. Bye bye.